Farakta fansab wa ila rabbika farghab. Huyu ndugu yetu asiyeona anachodunduliza pale anapochangiwa, kati ya mkono mfukoni, katoa zote kamwagia hapo. Subhanallah. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri. Ni moyo wa pekee yake.
Amin. Tunataja namba kidogo kwa wale watakaorusha kwenye namba.
Haya, watajie Amiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna watu wanasikiliza kinyume na hapa tulipo, wengine wako nje ya nchi wanasikia sasa hivi na wengine wako ndani ya nchi. Tunawapa namba sasa za hizi pesa za kupokea hiyo michango. Namba ya kwanza 0777 430948. Hiyo ndio ya mwenyekiti wa maandalizi ya Jitimai, itakuja Ali Mwinyi. Namba nyingine 0779 21 21 21. Hiyo itakuja Kassim Abdalla. Namba nyingine 0773 07 22 22. Hiyo itakuja Othman Juma. Narudia tena. Namba ya kwanza 0777 43 09 48 itakuja Ali Mwinyi. Tieni pesa kwa wingi, hiyo ndio mwenyekiti wa maandalizi ya Jitimai. Namba nyingine 0779 21 21 21. Hiyo itakuja Kassim Abdalla. Na namba nyingine 0773 07 22 22. Hiyo ndio namba ya mshika fedha hasa mwenyewe. Kwa hivyo hizo namba kwa wanaotusikiliza warushe kwenye namba hizo inshallah. Haya, kuna na nyingine namba ya mwenyekiti wa jumuiya mwenyewe hasa, maana kuna mwenyekiti wa maandalizi na mwenyekiti wa jumuiya. Zantel ya 7 0777 48 88 48. Namba nyingine ya mwisho hiyo 0777 48 88 48. Msione ajabu na namba za maamiri wote na wanajumuiya ndio zimo kichwani, huwaseki kwenye simu, zimo zote kichwani. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Anatisha. Kaweka namba zote kama laptop kichwani. Oh. Darasani hajatuambia alikuwa namba ya ngapi. Watukufu wa Islamu, nadhani zoezi limekwenda vizuri, lakini pia bado tuna kiu. Atakayekuwa na chochote cha kuchangia asiache kuchangia. Milango iko wazi muda wote na namba za simu zipo. Hata ukarudi kijijini kwako, nyumbani kwako, mkoani kwako, nchini kwako, unaruhusiwa kuchangia hili jambo. Nadhani mnaziona harakati zinavyokwenda zinatia moyo.
Sema yale hata vifaa saruji, nondo zote.
Mwenye kuleta vifaa kama ni saruji, ni nondo, mabati, chochote ambacho kinafaa tunahitaji. Hata ukatuletea tiles, ukatuletea ni vyote tunavitumia. Hakuna kitakachoharibika, haviozi vile. Kwa hiyo unachukua, unaweza kusema labda store yangu na vitu lakini sina pesa kamili. Wewe tukombee, leta, jaza kenta, leta hapa. Inshallah. Hapana shaka. Kwa hiyo mnakaribishwa, milango iko wazi muda wote, mkileta mchango tunaipokea na itafikisha penyewe. Lakini pia masanduku yapo na bahasha zipo. Haya masanduku mnayajali, mtapoweka kwenye sanduku tayari mmeshachangia biidhnillah.
Muomba shekhe hapo akisimama aombe dua kwanza kwa wote waliochangia.
Muda huu tutamuomba shekhe wetu Dr. Sheikh Muhyiddin maarufu Maalim Siasa, kabla ya kuzungumza chochote tutamuomba kwamba aombee dua hawa waliofanya michango yao, waliojitolea kwa namna moja au nyingine. Inshallah, upande wa kina baba na kina mama awaombee dua, alafu baada ya hapo aendelee kutupa kalima inshallah. La ilaha illa Allah. Allahu la ilaha illa Allah. Allahu la ilaha illa Allah. Allah, wachangia jisemeni, Allah na wajenzi nao waseme, Allah wanaharakati semeni, Allah viongozi wetu waseme, Allah kina mama nao waseme, Allah sisi wote tuseme, Allahu la ilaha illa Allah. Raha usio raha. Sheikh Muhyiddin Dr. Sheikh Muhidin, naona ukumbi huu ni kwako, ufike tuombee dua, alafu uendelee kutoa salamu ulizokuwa nazo. Karibu sana Sheikh.